Mathayo 8 mstari wa 20 nasema hivi. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mbweha wana mapango
bweha wako na mapango
na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu
lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake.
ana mahali pa kulaza kichwa chake. Asante msomaji, Bwana akubariki. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri. Yesu akawaambia, bweha wako na pango, lakini mwana wa Adamu ana mahali pa kulaza kichwa. Lakini bweha wako na mashimo na ndege wa angani wako na viota, wametengeneza viota katika miti. Ndege wa angani wakifika, wakitaka kupumzika, kuna mahali wataenda na waweze kupumzika. Kuna mahali wataenda na waweze kujilaza. Kuna mahali wataenda na waweze kulala. Hawa ni ndege wa angani na wanalala juu ya mti, lakini wametumia akili hizo zao ndogo wakatengeneza kiota, wakatengeneza na nyasi, na wakapata hiyo nyasi kuunganisha, wakaunganisha, wakaunganisha, wakaunganisha na wakamaliza kiota chao.
Amen.
Nao bweha wakatumia akili zao, wakachimba shimo, wakatengeneza hiyo shimo, ati hapo ndipo watakuwa wanalala, watakuwa wanalala hapo. Na ukumbuke hawa bweha hapo wanatengeneza mahali pa kulala, na bado watazaania mahali pale, na bado watalelea kisasi hapo. Ujue hivyo, maanake wanatengeneza shimo kubwa, shimo ambapo watajua kwamba hapa ndipo kutaweza kufukulia ama tutaweza kuchimba, tuweke watoto wetu, tuweke uzao wetu, na hii shimo to make sure maji haiwezi ikaingia. Wako na mawazo ya kwamba watatengeneza shimo. Bweha wako na mawazo kwamba wanatengenezea kisasi, wanatengenezea generation, wanatengenezea watoto wao. Naye ndege anapotengeneza kiota, anatengeneza kiota akiwa na mawazo hata mayai yake, na ni mayai ndogo, haiwezi ikaanguka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ile mayai haiwezi ikachomoka, sababu imetengenezwa ikiwa imeangaliwa, na huu ndege ako na mawazo ya kwamba hapa anatengeneza, ndio bado atazalia kizazi chake na kitakulia mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naona ndege akiunda kile, akiunda ile kitara zake ama mahali atalaza watoto wake, anatengeneza pango lake. Naona anaitengeneza, anapoenda kukata nyasi anakata kwa njia inayofaa, anapoenda kufunga ile nyasi anaifunga kwa njia inayofaa, anapoenda kutengeneza anatengeneza mahali pazuri ambapo ni mahali strong, ambapo ni mahali patakayeweza kusaidia yeye na uzao wa tumbo lake, na anaweza kutengeneza na ile kamba iliyokazwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema vizuri, Yesu alipotazama akaona ya kwamba ndege wa angani, akaona kwamba bweha, akaona hao wametumia wisdom yao, ama wametumia akili zao, ama wametumia nafasi yao kuweza kutengeneza mahali kizazi chao kitaweza kuketi, kitaweza kukua, kitaweza kuendelezwa. Maandiko inasema Yesu akashangaa sana, akasema, licha ndege wa angani na bweha, licha bweha na ndege wa angani wako na mahali pa kupumzika, mimi sina mahali pa kupumzika, na vile nimeumba mwanadamu, Kwa mfano wangu. Yesu anaongea hii kitu akiwa anasikitika ndani ya moyo wake. Hii kitu Yesu haiongei kwa furaha, haiongei akicheka, haiongei kwa sababu anaona ni mzuri, anaiongea kwa sababu alishaelewa ya kwamba licha ya kuniumba mimi, pia wewe unayenitazama, pia wewe uko kanisani unayenisikiza, kila mtu anayenisikiza, mimi pia wewe.
Yes. Yes.
Yesu aliongea hii jambo akiwa anaangalia na kusema ya kwamba licha ya kuumba mwanadamu kwa mfano wake,
Mhm.
mwanadamu, sisi wanadamu, mpaka mimi nikiwa mahali pale ndani, kumbuka mimi ni mwanadamu.
Yes.
Yesu alipoangalia wanyama kwa wanyama, kumbuka ndege ni ndege, kumbuka huyu, kumbuka mbweha ni mnyama. Akaangalia kaona hao wanyama wako na mahali pazuri pa kupumzika, lakini mimi mwana wa Adamu ninapoangalia wanadamu wale ambapo wako sapoti kunitengenezea mahali pa kupumzika, sina mahali.
Yes.
Anapoangalia mahali pa kupumzika, anaangalia moyo wako, anaangalia mawazo zako, anaangalia nia yako, anaangalia kutembea kwako, anaona mawazo zetu zimejazwa na hila, zimejazwa na kufikiriana vibaya, zimejazwa na kuendania, zimekuwa na roho wa Kaini, tumejazwa roho wa Kaini ndani ya mawazo zetu, ndani ya fikira zetu. Mzazi anawaza mtoto wake vibaya, mtoto anawaza mama yake vibaya, baba anawaza mtoto yake vibaya, mtoto anawaza mtoto anawaza mama yake vibaya, baba anawaza mtoto wake vibaya. Tunawazana mawazo mbaya mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani tunawazana mawazo si mazuri. Andiko inasema vizuri, Yesu alipoangalia, alipotazama mawazo zetu, alipotazama roho zetu na mawazo zetu na fikira zetu, akaona ana tumaini ya kupata mahali pa kulaza kichwa.
Mhm. Yes. Uh-huh.
Ana tumaini ya kupata mahali pa kulaza kichwa. Bwana atusamehe, Bwana atusamehe, na Bwana aturehemu, na Bwana atuwezeshe kutuundia mioyo safi na mawazo masafi.
Yes. Amen.
Wakati Yesu alipokuwa anaangalia hiyo, jua kwamba alikuwa anaangalia makanisa, alikuwa anaangalia Wakristo, alikuwa anaangalia mapastors, alikuwa anaangalia maevangeli, alikuwa anaangalia mabishopu. Anauliza, nitalaza kichwa chako wapi? Nitakapotaka kupumzika ni wapi nitabisha niweze kufunguliwa? Yesu anasimama mlangoni, anabisha akiwa amechoka, anabisha akiwa anataka kupumzika, anabisha akiwa anataka kuingia. Lakini anapoangalia yale mambo iko ndani ya akili zetu, anapoangalia mambo iko ndani ya akili zetu na mawazo zetu, anakosa mahali aweza akaingia, nakosa mahali pameandaliwa. Nataka kusema namna gani? Taifa letu la Kenya, wacha tumwandalie Yesu ndani ya mioyo zetu, ndani ya mawazo zetu, makanisa zile tunahubiri na boma zetu na akili zetu, wacha tuandalie Yesu aone mahali pa kupumzika.
Amen.
Naongelesha mtu mmoja ambao atakayekubali kwamba kusema kwamba mimi nitakubali Yesu pumzike kwangu, Yesu nitakubali ulikosa mahali pa kupumzika, sio ndani ya moyo wangu, sio ndani ya akili zangu, sio ndani ya fikira zangu, ukaweza kupumzika, sio ndani ya moyo wangu, sio ndani ya akili zangu, licha ya vita ya kifamilia, licha ya vita ya watu, Yesu njoo kwangu ukaweza kupumzika.
Yes. Amen. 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 Yes. Oh, Bwana. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu, ninakuhitaji, ukaweza Kwangu Yesu aweze akasumbuka, ili hali aliniumba mimi nikiwa mfano wake. Heri Yesu akaja kwangu akaweza kupumzika ndani ya maisha yake, ndani ya maisha yangu, akaweza kupata nafasi ndani ya moyo wangu.
Amen.
Maandiko inasema vizuri, Yesu anazunguka, Yesu anahangaika. Hebu jaribu kutafakari, Yesu akihangaika tu kwa ajili ya mahali aweza akapumzika na apati, lakini anahangaika. Yesu akijilinganisha na ndege wa angani, akijilinganisha na wanyama porini, ni uchungu wa namna gani? Sijui kana kwamba umejaisoma hiyo mstari ukaweza kuitafakari ukajiuliza, Yesu ndiyo baba wetu, alituumba kwa mfano wake, na sisi tumemkosea nafasi ya kuweza kupumzika. Tumemkosea nafasi ya kuweza kupumzika ndani ya moyo zetu, ndani ya mawazo zetu, ndani ya kutembea kwetu. Heri sisi tukakosekana, Yesu akaonekana.
Amen.
Heri sisi tukawa hatuko, lakini Yesu akainuliwa milele ndani ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Heri mtu yule atakayekubali kama Joshua. Kama Joshua aliona kumefika mahali pale, alisema mimi na nyumba langu nitamtumikia Bwana.
Amen.
Nashukuru mtumishi wa Mungu Joshua alipea Yesu nafasi. Heri mtu yule atakapokubali apee Yesu nafasi ndani ya boma yake, ndani ya maisha yake, ndani ya jamii yake, aambie Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, karibu ukaweza kupumzika ama ukaweza kupata nafasi ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu.
Amen. Amen.
Wakristo tusafishe mawazo zetu, tuache unafiki, tuache ujanja, tuache dhambi, tumpende Yesu, tuweke msingi wa utakatifu ndani ya maisha yetu. Yesu awezi akatembea, awezi akatembea, awezi akapumzika mahali ambapo hakuna utakatifu. Utakatifu ni lazima, utakatifu ni lazima.
Amen.
Tuweke msingi wa utakatifu na tuweke msingi wa kuogopa dhambi, ili Kristo Yesu apate nafasi kubwa ya kupumzika ama ya kuingia ndani ya mioyo zetu. Na Yesu akishaingia ndani ya mioyo zetu na mawazo zetu na fikira zetu, mambo yetu inabadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kukubali kwamba kuna Mungu ajibiaye maombi, kuna Mungu anafanya mambo makubwa, kuna Mungu ambao anastahili kuinuliwa na kupewa heshima na kutukuzwa milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu, kuna Mungu anayejibu maombi, kuna Mungu anayefanya mambo makubwa, na kuna Mungu ajui kuwezwa ni kusema nini, bali yeye ni muweza na ataishi muweza na ataishi mshindi na hatawahi badilika. Mimi naomba Mungu kwa moyo wangu, mimi naomba Mungu kwa moyo wangu. Unajua mbinguni hakutakuwa ati wewe na mke wako, mbinguni hakutakuwa wewe na watoto, mbinguni kutakuwa wewe personally unahukumiwa peke yako. Sasa ni vizuri mimi niseme kwa hii neno, niseme iwe yangu, niseme hii neno iwe yangu, sababu labda wewe unaona si yako, but mimi ni vizuri niseme iwe yangu. Nikisema iwe yangu, nataka kumaanisha hii neno ni vizuri uitafakari wewe peke yako, ujiulize hii neno, kwa sababu nimeisikia ama nimejaisoma, mbona Yesu anasema ana mahali pa kulaza kichwa chake? Ukinyamaza hivyo kwa sekunde moja, wewe uko kanisani, wewe unayenitazama, ujiulize, mbona Yesu anasema ana mahali pa Kulaza kichwa, anarudi anajaribu kujilinganisha na bweha. Bweha arudi ajilinganishe na ndege. Hapo ni kusema tujaribu kuwa na mawazo mazuri, tuwe na nia nzuri, tuwe na fikira nzuri, na tuwe tunahitaji Mungu kwa mioyo zetu zote, tumpende kwa mioyo zetu zote na kwa akili zetu zote, ili Kristo Yesu anapotutazama anaona watu wale aliumba kwa mfano wake.
Amen. Amen.
Tuache kumezwa na dhambi, tuache kumezwa na fitina, tuache kumezwa na tamaa zetu, sababu lazima Yesu anaangalia, anaona tamaa zetu zimetutoa katika wema wa Mungu, mawazo zetu imetutoa katika wema wa Mungu, tamaa zetu zimetuma Yesu awe mbali nasi. Tamaa zetu na nia zetu ni wa Kristo. Tumrudie Kristo, tumrudie mwana wa Mungu, tumrudie Mungu aliye hai, na boma zetu, hata watoto wetu, hata wake zetu, hata waume zetu, tuwaombee wamrudie Bwana, tuwaombee wamrudie Yesu, ili wamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen. Amen. Amen.
Naamini ya kwamba Kristo Yesu atapata nafasi ndani ya moyo wetu, atapata nafasi ndani ya fikira zetu, atapata nafasi ndani ya maisha yetu. Naamini ya kwamba Kristo Yesu atakuwa baraka na wa amani. Mungu amani awabariki na watende mema, sababu anawapenda na wanajali. Na kabla tumalize, ningetaka tuombe, tuweze kisha omba, tuweze kuombea roho zetu. Bwana atupe hiyo nafasi. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa uzima na kwa uhai. Mungu wetu, ni asante kwa sababu umeketi mahali hakuna dhambi. Asante kwa sababu unasikia moyo wangu ukiwa tu unaomba tu kurehemiwa na wewe na kusamehewa na wewe Bwana, sababu wakati unapojilinganisha na bweha na unajilinganisha na ndege wa angani, ni kusema ya kwamba unatuangalia sisi uliyeumba kwa mfano wako, hata sisi wanaume uliyetuumba kwa mfano wako, unaona ya kwamba hatufanyi ama hatutendi kazi kadri na vile uliyetuumba tutende. Sisi wanadamu wote jumla, kuanzia wanaume kwenda kwa ladies, unapotuangalia unaona ya kwamba hatutendi kazi vile ambapo unaweza pendezwa na sisi, ukapata mahali pa kuweza kupumzika. Yesu mwana wa Daudi, kile kinazuia uweze kuingia ndani yetu, kile kinazuia uweze kuingia ndani yetu, kile kinazuia uweze kuja kupumzika ndani ya boma zetu, ndani ya mawazo zetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya familia zetu. Yesu mwana wa Daudi, wacha ukaiondoa. Kama ni roho Bwana wa mbinguni, papo ni ya kiburi, papo ni ya kujiinua, papo ni ya kujionyeshana, papo ni ya kutuma wewe ukose kuingia, papo ni ya kuwazana mawazo mabaya, kile kinazuia Yesu uingie ndani ya boma zetu, uingie ndani ya roho yangu, uingie ndani ya mawazo zetu. Yesu mwana wa Daudi, ninakuomba Bwana ukaweza kutondolea, ukatutenga mbali nacho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukajitenga mbali nazo, Yesu ukatutenga mbali nazo, Bwana ukatutenga mbali nazo. Kuna mahali unakosa kuingia sababu unakuta mfano, unakuta msingi ambapo ni wa pombe umejaa. Kuna mahali unakosa kuingia na msingi wa usherati umejaa. Kuna mahali unakosa kuingia sababu kiburi na majivuno inakataza. Kuna mahali unakosa kuingia sababu kujipenda kuko zaidi. Kuna mahali unakosa kuingia sababu uongo ni mwingi. Kuna mahali unakosa kuingia kwa sababu unaona ya kwamba hata utambulikani, hata upewi heshima, hata upewi nafasi. Yesu, ninakuomba Bwana, kile kinazuia uweze kuingia ndani ya nyumba, ndani ya hekalu lako, ikiwa roho zetu Bwana, ikiwa moyo wangu Bwana, ikiwa roho zetu Jehova, ninakuomba Bwana wa mbinguni ukaweza kuiondoa, na kuomba wewe uliyeumba mbingu na nchi ukaweza kuiondoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Kristo Yesu. Haleluya, ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, ninakuomba Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, nakuomba Bwana Yesu, ambapo uko Hai, uliniumba bure, ukanipa pumzi bure, ukanipa uzima bure, ukanipa kusimama bure, ukanipa wokovu bure. Ninakuomba Bwana wa mbinguni, ninakuomba Bwana wa mbinguni, ninakuomba Bwana wa mbinguni ni baya Jehova, ukapata nafasi juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya boma yangu, juu ya boma yangu, juu ya watoto wangu, ukapata nafasi juu ya boma zetu, juu ya boma zetu, juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu, ukapata nafasi kubwa, ukapata nafasi kubwa, ukapata nafasi kubwa, ukapata nafasi kubwa juu ya wazee hawa, ukapata nafasi kubwa juu ya wamama hawa, ukapata nafasi kubwa juu ya hawa vijana, juu ya hawa wasichana, ukapata nafasi kubwa juu ya taifa letu la Kenya, ukapata nafasi kubwa juu ya maisha yetu. Yesu, hatuwezi bila wewe. Yesu mwana wa Daudi, usiangalie makosa yote tuliyofanya, bali uturehemu katika jina la Kristo. Asante wa maiti, sababu umetosha. Kwa jina kuu la Yesu aliye Mwokozi tuomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen. Amen. Mungu awabariki.